Bismillahir Rahmanir Rahim. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan li sayyiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa 'afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Kabla sijaingia katika darasa letu, kuna masala nataka niyagusie. Maana haya masala kuna baina ya watu aina tatu. Kuna wasoelewa malengo yake, kuna wanaofanya shere na dhihaka, na kuna yanaowakera. Wale yanaowakera hayatuhusu. Yani kukereka kwa nini awe fulani, hiyo hatuhusu. Lakini kuna wengine sasa imekuwa wengine ni shere. Kuna kadhaa. Kuna wengine hawaelewi yalipangwa kwa mpangilio gani. Kuna klipu ya zunguka, mimi mwenyewe nimetumiwa, haipungui watu kadhaa, ya kuonesha kumechaguliwa mamufti. Sawa? Kuna klipu za zunguka za kuwa kuna chama cha Kemnak. Hichi ni chama kimeundwa kama zama zingine ziloundwa. Wao waliona kwamba, unajua hizi zama za Kiislamu ukiona chama kimezuka kwamba wao wameona kuna pengo fulani hawatumikii, hata na sisi ni pengo, tufanye nini? Hakuna chama kiletoa wahi kuambia CPK nyinyi ndio mimi Mungu nimewataua. Ni wao wenyewe waliamua wakaona hakuna chama cha kutumikia Waislamu, hata sisi tuwe ni chama cha kutumikia Waislamu. SUPKEM kimejitagua wao wenyewe wenyewe, na kila chama kimejitagua kina mambo yake yafanya. Mimi siko kwenye chama chochote, kwanza ieleweke hiyo. Mimi sina chama, chama changu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sina chama kinipelekeshacho wala sina chama ambacho kwamba mimi nimejifunga nacho. Kabisa. Sasa kuna hichi chama cha Kemnak ambacho chasimamiwa na Juma Ngao. Juma Ngao ilikuja katika fikra yake akaona twahitaji na sisi tuwe na mamufti. Hata si mufti mmoja, tuwe na mamufti kila sehemu. Yaani Mombasa kuwe kuna mufti na naibu mufti, kisha kuwe kuna na mufti wa Coast Region. Kilifi kuna mufti, sijui wapi kuna mufti, Kutende mufti, hata ushinda Saudia. Sawa? Yeye katika chama chao waliona walete fikra kama hii. Lengo lao kubwa kuwe na hamza waslin baina ya huyu mufti na serikali. Nyinyi mna tatizo lolote la wakumba nyinyi Waislamu, huyu mufti itakuwa ni kazi rahisi yeye kwenda kupeleka malalamishi yenu kwa serikali. Hii ndio nilofahamu hata mimi. Maana mimi nalialikwa kuna mkutano, nikaenda kwenye mkutano, kwenye meza nimewekewa karatasi imeandikwa Mufti wa Coast Region Izudin Alwy. Sikuambiwa kwamba wewe ni mufti wala sikualikwa kama mufti. Mimi nikienda nimeambiwa wewe ushachaguliwa ni mufti. Marhaba, mimi ni mufti. Twende, mimi ni mufti. Wajua mwanzo usikatae jambo.
Kataa kama mwanzo waona mtu amemwambia tumekuchagua uingie jela. Sita mwanzo, lakini mufti, yalla mufti. Ehe, lengo la kuchaguliwa mimi mufti. Nilipoona kwamba lengo la kuchaguliwa mimi mufti ni vipi mimi nitaweza kukutana, mimi ni wa Coast Region, nitaweza kukutana na RC tuzungumze mambo ambayo kwamba yanawahusu Waislamu. Akasema hilo mimi naliweza. Lakini lao wangeniambia wewe ni mufti, usimamie masala ya Kiislamu, utoe fatwa, ningesema mimi sistahiki. Sijui mmenifahamu hapa? Sijui mmenifahamu hapa? Nilivyoambiwa, tulipoambiwa pale wao na katiba yao, lengo wewe kama mufti wa Coast Region, kazi yako kwenye Coast kuna matatizo yoyote, wewe una haki ya kwenda kuonana na RC, si ndo mkubwa wa Coast Region naye Regional Commander wa Coast Province, ili mimi nende nikamwone kwa nini watoto wetu wapata tabu vitambulisho, kwa nini watoto wetu wapata kazi tabu pasipoti, kwa nini watoto wetu wafanya ujambazi na serikali imewekwa kutunga usalama au kuchuma usalama. Umefahamu? Masala kama hayo ambayo kwamba yanaohusu Waislamu ni jukumu langu mimi kuweza kuyafikisha kwa serikali. Kasema kama nilo ya khair jukumu. Lakini ikiwa masala kama mufti, licha kuwa mufti hata kimufti sifai. Lakini kuna watu wa sasa wakaja, mbona amejifanyia wao? Wewe chama chako likifanya kwa nafsi gani ya Mungu na Mtume? Watu ambie chama kimo. Jamani, mimi siko kwamba niko na chama cha nani? Cha Kemna, na kivunjikilie mbali. Lakini nasema kabla hujapinga jambo, lijue lile jambo. Maana hizi ishaati, hizi rumors hazienezwi na watu kama mimi na wewe, zaenezwa na hizi za mazingine kwa sababu limewachoma. Kwa nini huyu amekuja na fikra? Nyinyi mlikuwa kwa wapi siku zote msije nayo fikra kama hiyo? Fikiria yeye ameweza mpaka akaweza kulipitisha kwa serikali, serikali akamwambia lete na sisi tutawapitishia. Ilikuwa hivi vyama vingine viketi vilibariki. Kisha jamanini, hebu tuangalieni, huyu astahiki kweli Izudin kuwa ni mufti wa Coast Region? Hastahiki. Kwa nini tusimbadilishe? Lakini ile posti tutakuwa sisi tumeshafanya nini? Tushaipata. Lakini hakuna adui ya Muislamu kama Muislamu. Na hizi zama hizi ndio picha wao, badala huyu ameleta, wewe huyu ameleta mufti, na wewe zua jingine Sheikh kabila, Sheikh kadha, ekani kila mmoja ilikuwa huyu ameleta hili washindane na mwingine alete, lakini wewe huleti na ekao wampinga, wamekuwa majoka. Maana mimi niko kwenye mitandao na niko kwenye zama zingi za mitandao nayaona. Huyu na mimi ni kimya, hujitaulia tu. Hao mafufti watambulikana na nani? Mimi mwambia Mwenyezi Mungu alinena kitambo kwenye Qur'ani, qul mutu bighaidhikum, wenye wivu wajinyonge. Jumangao ashaifanyia, amewapiga 3-0. Wakatizia amesoma wapi? Sasa nyinyi mmesoma, jazakumullah khair, ni wasomi kweli, muna lipi mmetanguliza? Wajua saa nyingine tusiangalie usomi, angalia natija na faida unaoleta. Sisi tuko tayari tumkubali kiongozi muinga, lakini atuletea maslahi, kuliko kiongozi msomi lakini ni madhara kwetu sisi. Elimu yake atufaidisha nini sisi? Nyinyi kweli mmesoma, maprofesa, muna madigrii, muna ma PhD, muna kila kitu, lakini hizo mulonazo zina natija gani kwetu? Watu wakakosa la kukosa kwa kutaka kutia ila hili, wakenda angalieni Jumangao uko na Mwisraeli. Hadha imani. Yani leo mimi Izudin nikaenda Israeli ndio mmekuwa muovu? Kwani Israeli ni mbaya kama Israeli au Israeli ni ubaya wake ni matendo? Kwani kila aliyokomaka mwa peponi? Abu Jahali mbawa ndio wa kwanza kuingia motoni. Kwao wapi Abu Jahali? Abu Jahali kwao wa Maka. Imemfalia nini Maka? Sasa usitunde wewe picha fulani uko Uko na embassy ya Israeli. Sasa mimi wajua sisi Waislamu tunapenda kuhukumiana sana. Hiyao hapa, umeona hapa darasani? La samaha Allah, mtu anione mimi nimepigwa picha ule umeingia kanisani. Ah, sendi tena darasani kwake. Mwanzo uliza mmekwenda kanisani kufanya nini? Sasa mimi alikuwa kanisani kwenda kuelezea dini ya Kiislamu umuhimu wake, nisende? Lakini nyinyi mtanikimbia nikenda. Badala kuja kuniuliza ustadh, tumeona picha yako nyuma kuna msalaba, kunani? Nikueleze. Ulashanunuliwa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Raila aliingia msikitini amenunuliwa. Ruto aliingia msikitini, Uhuru aliswali haswa uwana msikiti. Ya si binadamu ya akhi, kuwe ni makini. Angalia Mwenyezi Mungu alituambiaje, injaakum fasiqun binaba'in, cool down, usiwe haraka pao tayari washalepuka. Ni hivi, ni hivi, ashanunuliwa, ashanini, ashani. Ala, taratibu. Yule kibaraka uliambiwa antusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kisha Mwenyezi Mungu akatuambia wa'lamu anna fikum, kwa sababu una mtume, kwa nini mwende hivyo? Kwa hiyo utakuta watu ukipita mahala mufti, kumbe wewe mufti. La haula wala quwwata illa billah. Mimi si mufti, mimi ni Izudin. Una habari hiyo? Mimi ni nani? Izudin. Hata si Sheikh Izudin, mimi ni Izudin. Lakini twaibarikia na Mungu aijalie yawe aliyoyanuilia Juma Ngao. Kama ndani ana mengine hayo ajuao nani? Kama ana nia nzuri Mungu amtimizie. Lakini ni fikra wallahi yataka kila Muislamu aisupport. Na wewe angalia natija, yule mkubwa hakuja RC, alikuja yule deputy. Ashaniambia boss, ofisi yangu iko wazi kupokea matatizo na malalamishi yoyote ya Waislamu. Hilo jambo dogo? Hata kama hatafanya, ile kupata mtu tu akakwambia karibu ofisini ni jambo dogo? Chama gani cha Kiislamu limefanya hilo? Maneno mengi tu. Chama gani cha Kiislamu kimeweza kufanya mambo kama haya? Narudia tena, mimi siko kwamba ni sapoti wa Kemnak, na leo wakitaka kukitukua hicho akasema kwa sababu mmenena mimi siko kwenye Kemnak, na wakitukue. Lakini mimi niko tayari kuwa na chama chochote ambacho kiko tayari kutumikia watu, kiko tayari kweli, sio maneno tu. Lakini hili alolifanya Juma Ngao ni la kubarikiwa, si la kulalamikiwa. Na ukimwona mtu yeyote uwaje kuyanena kwa upande sio, ana chuki, hata kama ni khatibu wa msikiti wa Juma la Maka, ni chuki tu, hakuna jingine, kwa sababu halidhuru katika Uislamu, halina tatizo katika Uislamu. Hujaambiwa wewe. Sasa mfano Shibu, kuna khatibu hapa, kuna mashekhe mashallah, tuna walimu kutoka Masri wanane. Azhar kuna shekhe toa darasa, Jondani kuna shekhe toa darasa, Konzi kuna shekhe, Masjidi Nuri, kila msikiti wendao una nani? Umelazimishwa wewe, lazima umuulize shekhe fulani, si ni khiari yako? Basi sisi mashekhe mmetuona kwamba tuko kitu kimoja? La, kila mmoja mshishie pake, ushishie pale pale. Wa Azhar haishibu, washibu hajawahi kwenda Azhar. Bali kuna misikiti mingine ukitaka kuzungumza uambiwa swa. Mimi kuna msikiti siku moja nimekwenda nikazungumza baada ya harusi, kimaliza kuzungumza mwenye msikiti akaniita vizuri, Sheikh, siku nyingine ukialikwa harusi kuzungumza hapa usije, sisi hatupendi mje mzungumza misikiti yetu. Ambia sawa sawa, madamu ni yenu hatutokuya, sienda ya Mungu, hatukujua kama hii yenu. Hakuna zita. Umenifahamu? Hawa mashehe wa mashehe, lakini kila mmoja nyinyi mmepewa ruhusa. Wataka kumuuliza huyu shauri yako, wataka kumuuliza huyu shauri. Maana yake zingine mimi mtu unipigia simu, ustadh, yafaa kufanya kitu fulani, maana yake ninaulizia wengine wasema yafaa, wengine wasema hayafai. Kama mimi na mimi ni mmoja katika hao wawili. Sasa tagua wewe katika hao waliokuambia. Hakuna lugha ya tatu nitakwambia yafaa haifai. Ima yafaa au na mimi ni mmoja katika hao wawili. Sasa mtu huja akampigia huyu akampigia huyu, kisha huangalia kwangu mimi nalitakalo lipi? Khiar, shauri yako. Mimi nina jukumu nitakalo kukwambia, na wewe una jukumu kwa utakalochagua.
Siku zote wenyewe Waarabu wakwambia mimi ni masul kwa ninalosema, lakini mimi si masul kwa unalofahamu. Sijui umenifahamu hapa? I'm responsible for what I'm saying. I'm not responsible for what you understand. Is correct? Mimi nitaulizwa kwa nisemacho, lakini siulizwi kwa unacho fahamu. Fahamu ni yako wewe. Sasa ndugu zangu, lengo na madhumuni, tuweni makini kwa hizi klipu, haswa klipu ukiitumia, omba ujue mbele yake au nyuma yake. Mimi pale pale mwanzo nilisema haya siyajui na haya ukiangalia ile video utaona, na Mungu ni shahidi. Mimi sijui kama nitataka mufti, lakini ikiwa twastahiki Mungu atutakabalie, ikiwa tustahiki Mungu awalete wanaostahiki. Si ya kupiganiwa yale, si ya kupiganiwa. Uongozi wa dini si kitu cha kupigania. Oneche kibula hatari hichi, jukumu hichi, moto unu. Sio ni fahari sio mimi mwashiu bwana. Usipotekeleza haki yake sawasawa pata kuchoma. Nyumba za Mungu hazikipiganiwi, lakini ikiwa umepewa khalas, hakuna budi. Al-Imam Abu Hanifa ambaye kwamba jina lake maarufu aitwa Al-Imamul A'zam, yani ndio imamu wa maimamu wote, wakati alipoitwa kupewa ukadhi, na yeye ndio anayesomesha, ndio mwanafunzi mkubwa wa Imam Muhammad al-Baqir, akasema mimi sifai kuwa imamu, sifai kuwa kadhi. Ha? Mimi nimewaambia mimi sifai kuwa, ikiwa mimi ni mkweli kuwa mimi sifai kuwa kadhi, basi mimi sifai kuwa, sijui mnifahamu hii lugha. Yaani yeye ameambiwa bwana, sisi tunataka wewe uwe nani? Akasema mimi sifai kuwa kadhi. Ikiwa ni kweli haya nisemayo kwa kuwa mimi sifai kuwa kadhi, basi lazima mnikubali kuwa mimi sifai kuwa kadhi. Na ikiwa mimi ni urongo kwa nisemayo, mrongo hafai kuwa kadhi. Sasa mmoja katika mawili, ima mkubali mimi ni mkweli kwamba mimi sifai kuwa kadhi, mimi sifai kuwa kadhi, au mkataa, mrongo wewe hufai, basi mrongo hafai kuwa kadhi. Angalia watu vipi namna wanavyokimbia nini majukumu. Lakini leo tuwapeleka na application. Mimi nakumbuka nilipeleka application ya kadhi, na lau sikuona kwamba wengi wasimamiao hii wadhifa hawastahiki, singetuma. Na nashukuru, maana ingekuwa kadhi pengine sasa ingekuwa Marsabit huko. Singekuwa Shibu, alhamdulillah. Sasa namtumikia Mungu full version. Pale ingekuwa kuna ofisi kuna na Mungu. Sasa Mungu full version, na Mungu anihuishe na anipe ikhlasi na anifishe kwa kazini. Lakini lilonifanya mimi mpaka nikaenda kapeleka application ni kuona kwamba masikitiko, wengi wanaopewa hii kazi hawana qualification za kustahiki kuwa kwenye professional kama hii. Nikaona hii kazi yafanywa na watu wasiostahiki, ni jukumu letu tunaostahiki tuombe tupewe kazi kama hii, lakini wenyewe pia wanao watakao wao. Lakini nitawaambia vitu kama hivi havipiganiwi, viache vije, hakuna budi utavipokea. Mimi sikuomba umufti, wala siutaki umufti, wala siulili umufti, wala sina wakati wa hono umufti. Hilo nayo natamani kama kuna mtu ana wakati hana kazi nao nizanyie mimi. Natamani msikie mtu mwambie bana time fulani fanya, wallahi hata sijui mfanye nini, wanakaa tu nyumbani niuzie mimi. Hona wakati ambao wewe unkaa tu niuzie mimi. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atutakabali. Haya, turudini katika mada yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuko katika tulitambalia kuielezea surati Yusuf. Hatujaingia katika kuielezea surati Yusuf. Na ni lazima tutambalie kuielezea kwa sababu ni sura ambayo kwamba ina maelezo yatakiwa yafahamike kwa undani.
Surati Yusuf ni sura ambayo kwamba imekuja lengo na madhumuni ni kuelezea kisa cha Nabii Allah Yusuf. Yusuf ni mtume kama mitume mingine, ila amewashinda mitume wote kwa kuwa yeye ni mtume na babake ni mtume na babu yake ni mtume na babu ya babu yake ni mtume. Hakuna kwenye mtume ambaye amekusanya daraja hizi. Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Hakuna mtume amekusanya silsila dhahabia hii yaitwa. Hii ndio silsila dhahabia. Alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, man khiyaru nas, akasema fa Yusuf nabii ibnu nabii ibnu nabii ibnu nabii. Ya salam. Na mwanawe atakuwa ndio the top one, baba yake mtume, babu yake, babu yake, babu yake, babu yake. Hey. Sasa Yusuf amezaliwa katika familia ambayo kwamba ni silsila ya mitume, na huyu alibahatika akawa yeye ni kijana wa 12 wa kiume katika watoto wa Yaqub. Yaqub aliwahi kuoa kabla ya kumwoa mamake Yusuf. Nashaatil irada, mipango ya Mungu ilitaka. Yakubu ilikuwa lengo lake amtaka mamake Yusuf, lakini akawa hakuna budi, ni ile familia, sisi hatumuozeshi mdogo kabla hajaolewa mkubwa. Wako familia wana tabia hii, na hii katika Uislamu haitakiwi. Wamdhulumu mdogo, wamdhulumu mdogo, anayekuja haki yake apewe. Sasa Mungu amejalia huyu asiolewe, wewe ndio umewafunga na wale wengine pia nao. Sasa mimi nimetaka ulewe kwamba ni kifupi, leo namba 1 refu kama gamia. Mimi sipendi wanawake warefu, haya ataka kile mbeo fupi. Mwambia mwanzo mpaka olewe ndugu yake mkubwa, utaketi naye basi. Kila yaye lazima olewe mkubwa, utaketi naye. Mdogo akabakia kwa ajili ya kutafuta pigwa debe nani? Mkubwa. Si sawa. Na haya yalikuwekwa kuanzia zamani. Sasa babake Yusuf alimtaka mamake Yusuf akiitwa Rahil. Wabajuni ita Rahilu, asili yake ni Rahil. Na watu wa Kanaan hawa walikuwa wana tabia, ukitaka kuoa wanakuwekea muda wa kutunga wanyama. Yani hakuna begi, hakuna fanicha, hakuna dhahabu. Wewe unataka kuoa Said Majidi? Haya, shika mbuzi, ingia msituni miaka 2, miaka 3. Ukimaliza ndo tukupe binti. Ukiweza kustahimili kukaa na mbuzi, manake wewe waambia twende huku, huyu mmoja ametoka kwenda huku, huyu amrudisha huyu, huyu kwenda huku, hazo maneno na kondoo, mara amekaa hataki kwenda mahala. Sasa ukiweza kutoboa ukawastahimilia hawa, waweza kumpeleka binti yangu. Walikuwa mahodari. Sema siku moja alikuwa kuna bwana mmoja alikuwa na binti mbadu yeye. Kila ajaye kumposa umwambia, bwana mimi na beberu la kondo la mbuzi kule, ukilala nalo mpaka asubuhi, yani wewe ungie ile chumba chenye beberu lile ulale mpaka asubuhi, basi wewe wafaa kuwa na binti yangu. Fikiria, mbuzi wana harufu kali, tena likiwa beberu, yani wewe ukiketi dakika 3 mafua tayari. Bosi basi mmekairi, sitaki tena. Kila yao hutiwa kule hatoboi. Siku akaya mbadui atoka hoko majabalini, akija akaambiwa ingia kule. Baada kama dakika 10 siku ya yule mbuzi, che, che, mbuzi ameshikwa mafua. Mbadui ketizie makini, asubuhi mwenye binti akifungua muona beberu limekuwa nyonge kwa mafua. Salala, yani wewe Wewe umemshinda hata beberu, beberu hushikwa na mafua na wewe. Wewe ndo wafaa wewe, manake wewe ndo waweza kustahimili dharubu. Yakubu alipeleka posa na nikawa ni kijana cha ammi, ni binti ya ammi yake. Na posa iliyopelekwa, ammi mimi nataka kuoa. Na maskini Yakub hakujua kwamba huyu Rahil ana sister yake mkubwa. Yeye alijua aliyoko pale nyumbani ni nani? Ni sister yake. Lakini ajua ile ada ya ile sehemu kwamba hapa kawaida sisi kwetu haolewi mdogo kabla, lakini si mpaka ujue kwamba kuna mdogo na miskini. Akatunga mbuzi, akimaliza akaenda akapewa ule mkubwa. Akamwambia ami yake mwingine sasa, sio la ami aloa, mimi siye huyu nilikuwa namtaka, mimi kuna fulani nilikuwa namtaka. Akamwambia ndo kwisha, hapa haozeshi mdogo kabla mkubwa. Sasa nifanyeje? Akamwambia kiwa mtaka ule itabidi uende ukatunge tena mbuzi. Zamani ilikuwa waruhusiwa uowe masista wawili, watatu, wanne, sista wanne wewe waweza, ndio hiyo kula wao zamani. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'ani, wa antajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salafa, ila yalotangulia. Manake kulotangulia hapa kuna maana mawili, ile ikiwa ma qad salafa ulimuacha, sasa huyu oa, au ma qad salafa, zamani ilivyotangulia ilikuwa yaruhusiwa, kisha ikafanya nini? Ikakatazwa. Ilikuwa raha. Maana zingine wewe umemuoa huyu mara huyu nani? Sister yangu ankuja kutoka London. Kumbe kuna mboko zaidi huku sikujua. Haina neno, peleka pesa tu naye. Baba vipi na huyu pia niozeshe, niongezee huyu huyu. Yaani wewe ukawa una wake wanne wote ni ndugu, baba na mama. Haina neno. Lakini Uislamu ulipokuja ukafanya nini? Ukakataza. Sasa mmoja katika aliokuwa ameoa sister wawili ni babake Nabii Allah Yusuf. Wale ndugu zake Yusuf waliomtia kisimani ni ndugu kwa baba na mama zao ni ndugu baba na mama. Na siku alioa huyu alipokufa akamwoa, waliolewa pamoja. Hakuondoka huyu mpaka alihakikisha akatunga tena mbuzi akaozeshwa mamake Yusuf. Lakini hapo tayari ashazaa huku, amezaa naye hawa watoto wote wakubwa ashazaa naye, ndo akamoa mamake Yusuf. Alipomuoa mamake Yusuf na hawa watoto ni wakubwa, na akawa huyu ami yani babake baba mkwe akachukua mali akampa huyu Yakub. Haya yatakusaidia katika maisha yako. Yule akaona mimi nikikaa hapa hakutokalika, akamwambia basi mimi wacha nitoke nende zangu nikaishi Kanaan. Ndo mwanzo wa usuli wa kutoka huku wakaja zao Kanaan kuishi, aeke maisha mapia. Lakini akatoka kwa bahati Yusuf, mamake Yusuf baada ya kumzaa Binyamin hakuwa tena na maisha, akafa. Yusuf akawa hana mama, alelewe na ule ule khalati yake mamake wale ndugu wale wakubwa, kina Yahodha, kina Lawi, kina nani, maina sampuli sampuli, ni maina ya Kioko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika hii surati Yusuf, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam ra, tilka ayatul kitabil mubin. Katika uslubi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ni kuwa kuna baadhi ya sura amezianza na hurufu muqatta'a. Kuna kitu chaitwa hurufu muqatta'a, alif lam mim, alif lam ra, ha mim, qaf, nini tena, sad, nun, kisha Kaf, ha, ya, ain, sad. Hizi zaitwa hurufu muqatta'a. Hizi harufu zina asma na zina musammayat. Hizi harufu, yani hizi harufu alphabetic, zimeitwa alphabetic, zina asma, yani hii alifu musammayati, yani vipi utaitamka hini, vipi utaitamka hini, vipi utaitamka hini. Kila harufu ina namna yake ya kutamkwa ile harufu, na hakuna kitu ndani ya Qur'ani hakina maana. Hakuna kitu ndani ya Qur'ani ambacho hakina maana. Na Qur'ani ndio kitabu peke yake ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekijalia lazima kipokelewe bitalaqi. Hakuna, ni Mtume Muhammad peke yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye kwamba amefundishwa na Jibrili. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuinuka. Angalia, Mwenyezi Mungu alikuwa aweza ampe ilhamu tu ya Qur'ani, la, lakini lazima apate talaqi. Iqra, na yaseme iqra. Manake huwezi kutofautisha baina alif lam mim na alam nashrah ikiwa hukusomeshwa, kwa sababu unavyoiandika alif lam mim ndivyo iandikavyo alam nashrah. Tuko alifu lamu mim, lakini hii ukaitamka alif lam mim, na ile ukaiandika alam alif lam mim, lakini ukasema alam nashrah ni alam na ile ni alif la mim, ni harufu vile vile, uandikaji ni ule ule, tofauti utamkaji. Utajuaje hii yatamkwa alam, hii yatamkwa alif lam mim? Bitalaqi, kwa kupokea. Na haisamehewi Qur'ani kasema mimi sasa mimi sikusoma najaribu hivyo hivyo, la. So mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika Qur'ani, warattilil Qur'ana tartila, ukisoma isome kwa kuitunga utamkaji wake, yani kwa kuipa kila harufu haki yake, minal mududi wasifati wa ghairiha, ilovutwa uivute, ilokatwa uikate, ilokuwa yagongwa. Kama watu wa kwetu wakwambia hapo, hiyo dali gonge kana kidaba nde itoke, manake dali, si ndio? Alu huko haya, ambao wenyewe Waarabu wakwambia kutubu jaddi, ni harufu zote za taka da ba. Unaposoma tabbat yada abi lahabin wa tab, umetia lipstick wewe, gonga ya midomo wa tabba. Manake wanawake wakitia lipstick hakuiti tena baba, hukuita dadi. Tofauti ya baba na dadi, dadi midomo haidarani, ukisikia dadi huyo ana lipstick huyo. Sasa na wewe mwanamume umetia lipstick sema tabbat yada abi lahabin, asoigonga be ametia lipstick. Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Maona igonge hiyo be isikiwe. Wasamai wat-tariq. Sikia wasamai wat-tariq, wat-tariq, wat-tariq. Ewa. Sasa huwezi kujua namna hii mpaka uwe umepata talaki, umepokea wewe ukasomeshwa hii yatamkwa hivi, hii ni yatamkwa hivi, hii yatamkwa hivi. Wa ila utajitamkia utakavyo wewe, ukajihesabu wewe wasoma Qur'ani, kumbe wewe uko mbali na Qur'ani iko mbali.
Kwenye Suratul Baqara tuna alif lam mim. Kwenye Suratul Al Imran imeanza vipi nayo? Alif lam mim. Kuna na alif lam mim ra. Unaona? Alif lam ra mbali. Alif lam ra ni alifu na lamu na re, haina mimu. Alif lam ra. Alif lam mim ra ni alifu na lamu na mimu na re, ni nne. Sasa usipojua hii utaitamka hivi, hii utaitamka hivi, hii utaitamka hivi, na ni makosa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungua Qur'ani, yani Qur'ani ina maelezo ndani yake kwa namna karibia sampuli 10 ya maneno. Kuna sifa zake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kuna aya nyingine zimeanza kwa kujisifu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hizi sifa zimekuja mbili. Al-awwalu at-tahmid, mathalan alhamdulillahi rabbil alamin, na katika suratul Kahfi utasoma nini? Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu. Na suratu Fatir alhamdulillah. Ziko tano hizi ziloanza kwa alhamdu. Kadhalika na mbili zimekuja kwa tabaraka, ni kujisifu yeye mwenyewe. Kuna tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na tabaraka katika suratu gani? Suratul Furqan. Tuko kisha Mwenyezi Mungu akaanza fungua sura kwa tasabihi, yani kilma cha subhana na mushtaqati zake. Subhana alladhi asra bi 'abdihi laylan min almasjidil harami sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard yusabbihu lillahi yusabbihu sabbaha, mpaka mwisho akakhatimisha sabbihisma saba. Tofauti tofauti, yote kujitakasa yeye. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta katika Qur'ani baadhi ya sura akazianza kwa sharti, idha waqa'atil waqi'a, idha zulzilatil ardu, idha sama'u, idha sama'u, idha sama'u, hakuna nyingine. Okay, wengine we ha? Idha jaa nasrullahi wal fath, mimi nauliza idha sama'u, siko idha zulzilatil ardu. Umeona? Idha kwa sharti. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akaelezea dua. Kuna sura zimeanza kwa dua, na dua huja kwa maana mawili. Dua huja kwa maana matatu. Dua ikiwa ni maombi ya kutoka kwa aliyoko chini kumuomba aliyoko juu, hii huitwa talab. Dua ikiwa ni kwa aliyoko juu kumwambia aliyoko chini, hii huitwa amri. Mathalan wewe mwambia mwanao, mwanangu niletee na mimi maji, umemuomba, si ndio? Si maombi, si maombi? Lakini je, yeye akikwambia ba nunulia na mimi soda, zote sasa mwanangu kanunulie soda, na wewe kumwambia, na yeye akwambia ba ukirudi niletee na mimi soda, nyote mumeomba, lakini je sawa sawa? Ikiwa yatoka kwa chini, aliyoko chini kumwambia aliyoko juu ni dua, wa juu kumwambia aliyoko chini, hii huitwa ni amri. Kama pale Mwenyezi Mungu akituambia, akitaka jambo sisi kwetu sisi tufanye, na sisi wengine mwambia Mola tupe na sisi tufanyie, Rabbana la tuakhidhna in nasina aw akhtana, Rabbana wala tahmil alaina isran kama Rabbana wala tuhammilna, amri yo usitu. Lakini madamu sitaangalia anayesema yale ni wa chini kumwambia wa juu au ni wa juu kumwambia wa chini, manake lazima iwe mmoja katika sampuli tatu. Ima ni wa chini ataka kwa wa juu, au ni wa juu ataka kwa, au ngoma draw. Hii huitwa iltimas. Bro, niletee na mimi. Mko sawa sawa, pata wewe naye nani bora kushinda mwenzake? Pata wewe na mwenzako, nani bora kushinda mwenzake? Hakuna. Sasa ukimwambia bro, usisahau kuniletea fijili, ile Lile ukimwambia brother mdogo, bro, na wewe usisahau pia kuniletea hii ya ule brother yako mliokuwa same same katika cheo, katika umri, twaita nini? Iltimas. Na yule aliyokuwa chini twaita dua, na yule aliyokuwa juu, yule aliyokuwa chini twaita amri, na yule aliyokuwa juu twaita dua. Sijui mmenifahamu shida hapa. Kazi fupi. Ima wewe utamwambia babako, ima utamwambia mtoto wako, ima utamwambia rafiki yako mliokuwa sawa. Je, wote neno lile lile, lakini sasa tutalisema hili tutaliita. Ikiwa umemwambia aliyokuwa juu yako ni dua, umemwambia aliyokuwa chini yako ni amri, umemwambia aliyokuwa sawa sawa na wewe, yeye aitwa iltimas. Kiarabu iltimas yani kama kutaradhilia. Tumefahamu ha? Said Majidi, ukija usinisahau kuniletea nini? Rafiki yangu, ni mwenzangu, sijamlazimisha, sijamuomba, nimemkhiarisha. Yani ni kitu ambacho kwamba hakiambiwi umelazimisha wala umeomba kwa unyonge. Ni kwa sababu ni mtu muko level moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia hizi herufu tuzitemke, hizi hurufu muqatta'a tuzitemke na sisi tuzisome kwa majina ya zile harufu. Tumesema kuna harufu na jina la harufu. La bi musammayati alhurufi, kuna asmaul huruf na musammayat alhuruf. Hapa kuna vitu viwili, ile alifu na ile b na ile t. Hakuna b kwanza, b Kiswahili kawaida ni alif ba ta, ite ni Kiswahili. Alif b t she, she ni Mbajuni. Alif ba ta ja ha kha, sio khe, hakuna khe, kha. Sasa unapojua asma alhuruf na musammayati, yani hii harufu yatamkwa vipi, ndio unapoona raha wakati unapoisoma Qur'ani. Harufu zina majina, asma'u alamun alaiha, na katika Qur'ani zimekuja hurufu muqatta'a takriban 14 harfan, harufu 14. Katika suratul Baqara alif lam mim, na katika suratu Al Imran, na suratu Al-Ankabut, na suratu Rum, na suratu Luqman, na suratu Sajda. Kisha alif lam mim sad katika sura gani? Al-A'raf. Kisha alif lam ra katika surati Yunus na Hud na surati Yusuf na Ibrahim na Hujurat. Alif lam mim ra katika suratu Radi. Kadhalika ikaja kaf ha ya ain sad katika suratu Maryam peke yake. Kisha ikaja Taha katika surati Taha. Ta sin mim katika surati Shuara wal Qasas. Kisha ikaja Ta sin, hakuna mim, katika suratu Namli. Kisha ikaja Ya sin katika surati Yasin. Kisha ikaja harufu peke yake peke yake sasa Sad katika surati Sad. Kisha ikaja harufu mbili ha mim. Sasa wewe kama hujui unaweza kusema ham, ni ha na mim. Sasa ukizitamka mwanzo itamke ha kivyake na mim kivyake, ha mim, sio ha mim, ha mim. Katika suratu Ghafir wa Fussilat wa Shura wa Zukhruf wa Dukhan wal Jathia wal Ahqaf. Kisha ikaja Qaf. Sasa harufu ni qa, lakini musammayat alhuruf lazima itamkie nafai, unene qaf, huwezi kusema qa. Hii ni harufu, lakini musammayatiha Qaf, kisha ikaja Nun fi surat al-Qalam. Na hizi ndo hurufi ambazo zimethubutu kuja katika Qur'ani ambazo ni muqatta'a. Asma 14 harfan, harufu 14. Nyingine zimekaririka, nyingine hazikukaririka. Alafu zina sauti hizi harufu, namna ya kuzitamka hizi harufu. Tutakuwa tusomeshana Qur'ani leo, lakini ujue kuna sauti ambayo kwamba zatakiwa zitamkwe mpaka wewe uambiwe umeitamka hii harufu, na zina namna yake. Yani mfano, nikupe mfano. Jimu utaitamka vipi? Ja, ja, ja. Yani shati itilie he mwisho ndio uweze kuipata ile jimu kuitamka sawa sawa. Sasa hii ndio musammayatul hurufi. Ja, ja, ndio utaipata ile jimu waitoa wapi? Mathalan Umar, ile aini ni Omar, ni Omar. Sasa hii ni aini, ukitaka kuitamka sawa sawa, tukua aini tia dhumma kisha weka he tia sakna, utasemaje? Oh, oh, ndo utaipata aini ilipo. Yani utaitamka aini, manake lau ukimixia harufu nyingine huwezi kuipata kuijua haswa yatamkwa vipi. Basi hizi harufu kila moja zinao namna yake ya kuitamka. Alif Lam Ra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuelezea kwamba hizi aya zilizoteremka ni aya sampuli mbili. Kuna aya muhkamatun hunna wa ukharu mutashabihat. Kuna aya ni muhkamat, kuna na aya ni mutashabihat. Aya ambazo kwamba ni muhkamat, yani kila mmoja akielezewa aweza kufahamu maana yake na makusudio yake na malengo yake. Lakini kuna nyingine sasa ni mutashabihat. Makusudiwa hapa ni mkono kama mkono. Mathalan ukisema tabarakalladhi biyadihi almulku, mikononi mwake. Mkono wa Mungu uko vipi? Saizi au ule mikubwa au ule vijikono vidogo au sasa hizi ndo mutashabihat. Hizi ndo aya hatari katika Qur'ani. Usipokuwa makini waweza kunasibisha mambo kwa Mwenyezi Mungu ambayo hanayo, na ndio kaona Mwenyezi Mungu, amalladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu. Kwa hiyo ni sharti uwe na utulivu, ni sharti uwe na makini kuweza kufahamu aya ambazo kwamba ni mutashabihati, lengo ni vipi, na wanazuoni wana maana mawili, ta'wil au tafwidh. Kuiacha aya kama vile vile ilivyokuja khalas, au tawili, kuifasiri maana nyingine. Tabarakalladhi biyadihi, mkono watumilika katika nini? Mkono mara nyingi watu hutumia katika mambo gani? Nguvu, si ndio? Kama pale sisi tunaposema muache atapambana na mkono wa nani? Mkono wa nani? Mkono wa serikali, si ndio? Ushawahi kuona wewe mweupe mweusi? Makusudi ya mkono wa serikali ni nini? Nguvu. Sasa wewe wakubali serikali na mkono, lakini si mkono hunu ni nguvu. Kwa nini Mungu umpe mkono wako? Na wengine wana tafsiri zingine za kutekesha sana, nakwambia lazima ametaja mkono, lazima awe na mkono, manake sisi ametupa mikono. Kwa nini mtu akitengeza kitu lazima afanane nacho? Atengeza redio afanane na redio? Ingekuwa kazi. Ule alotengeza na redio, ule alotengeza helicopter afanane na helicopter. Kuna zingine hazifai hata kutawa. Mtengeze sufuria au tengeze sinia na uso mmetengeza saa pembe nne, uso wake naye kama pembe. Yaani mtu akutokea una uso pembe nne wewe utaketi.
Ambie, nakwambia usikimbie au nana usinikatae kwa sababu unajua uso wangu ufanana na saa. Mwambie akazingana mwanamke afanana na saa. Haimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu amemtengeza mwanadamu basi na yeye ufanana na nani? Na mwanadamu. La hasha. Sasa wanazuoni wengine wakatukua madhhabu ta'wili, kuawili ile kile kilma kusema tabarakalladhi biyadihi, kwenye nguvu yake, almulku, ufalume kwa kwenye nguvu yake. Tuko basi, kila aya wakazifuata wakaelezea namna hii. Wanaposikia Mwenyezi Mungu kullu shay'in halikun illa wajha, uso wa Mungu uko vipi? Wakasema la, maana wajhi yani dhati yake ye mwenyewe. Angalia uso wake ulivyofanya kazi, uso wake mwenyewe uko maana yake saa nyingine mtu akamwambia wewe nenda, mimi nitamfanyia nini? Nitampigia simu, ukifika mambo yakaenda vizuri. Said Majid, wallahi kama si yeye uso wake, kama si uso wake singekubaliwa. Na yeye uso wake uko naye huko huko Mombasa, wewe uko zako Nairobi. Lakini yani maana yake kama si yeye mwenyewe. Kwani ulifanya kazi ni uso bila yeye? Ha? Ufanyao kazi ni yeye mwenyewe, ni ule uso tu? Yeye mwenyewe. Kama si yeye mwenyewe uso wake pia haungefanya kazi. Sasa makusudia kullu shay'in halikun illa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu haangamii. Na wengine wakaifasiri illa wajha, illa kilokuwa na uso wa Mungu. Kuwa na uso wa Mungu ni nini? Kuna watu wana uso wa Mungu, yani wenye kushikamana na mambo ya Mungu. Si leo ukishikamana na mambo ya kishetani uambie wewe nani? Lakini sisi ukishikamana na mambo ya Mungu hatukwambii wewe ni Mungu, lakini ukwambia wewe waishi kimungu Mungu, si ndio? Angalia, ashikao mambo ya shetani waambie ule naye nani? Shetani ule. Lakini ashikao mambo ya Mungu, ushawahi kusikia shekhe ameshika sana mambo ya Mungu akamwambia ule shekhe sasa naye ni Mungu? A. Tena shekhe hata haambiwi, ule mtu wa kawaida waambia ah, mashallah siku hizi ule naye amekuwa ushiki Mungu Mungu, yani ana mambo yake, yani ameshikamana na mambo ya Mungu. Kama sisi Ramadhani, watu wengi Ramadhani huwa wako karibu sana na nani? Na Allah. Kwa nini tuwe karibu? Kwani Mungu ndio huwa karibu? Kwa ajili sisi tumeshikamana na mambo yake. Likitoka Ramadhani na yale mambo ya Mungu, mwambie haya basi, si haba tosha ulokipata. Ah! Hatari wanadamu hawa. Ah. Mwenyezi Mungu alinena kitambo, innal insana khuliqa halua, ni halua kweli nayo. Mara wameganda shati ipate moto moto, halua kweli wallahi. Ha! Babaika yao idha masahu jazua, kipambana moto wa laini, ikipambana friji huganda. Wa idha masahu alkhairu, ndio hiyo friji, kwenye friji uganda, kwenye moto hulainika. Yani akipatikana na kheri hukataza, akipatikana na tatizo hubabaika. Tabia ya mwanadamu. Ila aloshikamana na swala hababaishwi na matatizo wala hawibakhili kwa kupata. Illa almusallun, lakini si anayeswali tu, alladhina hum fi salatihim. Hapo ndipo pazito. Wa innaha lakabiratun illa alal. Sasa hiyo khushui ni nzito hata kushinda swala, kwa sababu swala ni khushui na bila khushui hakuna. Sasa ikiwa swala ni nzito, khushui nzito zaidi. Kama swala ni nzito na swala bila khushui hakuna, kwa hiyo khushui ndio swala. Kwa hiyo khushui ni nzito kushinda. Ni wengi waswalio, lakini si wengi wenye khushui. Mungu ataturuzuku khushui, na Mungu akikuruzuku khushui kwenye swala, wewe utakuwa ukila wala uko ndani ya swala, ukilala walala uko ndani ya swala, ukioga waoga uko ndani ya swala, ukizungumza zungumza uko ndani ya swala. Kivipi? Utaoga hiyo ndani ya swala? Kwani wewe lengo la swala ni nini? Kila mmoja ajibu, lengo la swala ni nini? Hafidh, toa sauti. Siche. Ha?
Sikusikii. Swale, lengo la kuswali ni nini? Usiangalie chini, inua macho. Kwa karibu na Mwenyezi Mungu. Mzee wangu. Ha? Unajua mimi sisikii, mashikio yangu mazito. Lengo nini? We sema lolote, umekuja hapa nikufundishe mimi. Mimi niko tayari. Tuko klasini hapa. Kwa safi. Ah, huyu hapa. Ehe. Le ah? Muradi ewa, aha. Mashallah, ukosekani kwenye swala. Lengo lako nini? Ha? Ni amri. Msikia? Asema ni amri. Kama si amri? Kama si amri? Si ndio? Kwani sisi tubeba kitambulisho tunataka? Lakini hela si bebe. Utafuturu kule mlango wa buluu. Sasa twabeba kitambulisho si kwa kutaka, ni amri tu, serikali lazima utembee na nini? Sasa na sisi twaje kuswali si kutaka, ni amri tu Mungu, si ndio? Jibu ndio sio? Ndio sio? Ibrahim, ndio sio? Afadhali. Twatakiwa tuswali kwa ajili ni haki yetu kumwabudu, sio kwa lazima, ni haki yetu. Ametuumba jamanini, atupa neema tofauti tofauti. Ile kuwa wewe amekupa Uislamu ni neema, si neema? Ni wangapi sasa wao ngoja ng'ombe apite ndio amsujudie? Kisha yeye ati baada hapo ana mipango 100. Lakini ng'ombe akipita hawezi kufanya lolote. Neema. Kuna mwingine alingojea jua, kukiwa na mivua hana Mungu. Mivua ikinyesha siku hizi Mungu hako, umeenda off. Subhanallah, angalia neema. Angalia neema. Sasa wewe neema kama hii yahitaji mpaka uamrishwe? Sasa wewe waswali ni kwamba wewe wamwabudu Allah jalla jalalu ndani ya swala. Ina maana hata ndani ya kula yataka ule wamkumbuka yule aliyokusakhirishia kile chakula. Ni wangapi ulishwa kwa pipe? Kwa nini wewe hakuata uweze kupiga tonge tena? Walikusanya bado tu ulivuta. Maana kuna watu wakishika ile tonge hataki kutilia kwenye sahani yako imea. Wewe utanena hii itaingiaje mdomoni? Atakwambia angalia baba. Container ni 40 feet. Akhi, kuna watu mashallah, alhamdulillah, itola hasidi lisiwaone, haswa akipambana na nia bure. Hapo ndipo utaona raha. Manake kiwai yake ya kuipimia chapati yake yeye aweza kuila mara 7, lakini kiwai za bure kila mpigo chapati nzima henda kabisa, na haimsongi na hataki maji. Basi ngamshukuru yule alokupa neema kama hiyo. Wendani wako ateremshwa chakula na kupitia kwa nini? Na pengine hana kosa lolote, basi tu Mungu amempa mitihani. Na wewe huna jema lolote, basi Mungu amekuata tu kukuangalia. Unapovaa nguo, mwenzako alikuwa tajiri watembea uchi leo. Wewe alhamdulillah wachagua, leo nataka kala hii, leo nataka kumatching na hii, leo nataka kufanya hii. Shukuru. Kwa hiyo ndio wewe utakuwa vile vile unavyosema inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Basi iwe kweli, iwe kweli ni kila kitu chako lillahi rabbil alamin. Kwa nini? La sharika lahu. Wajifanyia tu wewe mwenyewe, wabidhalika umirtu. Ehe, ukiamrishwa natija yake wataka uwe nani? Wa ana minal muslimin. Basi kama kwa wewe mwana wa anta minal muslimin, kuwa muislamu kweli. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha kwamba kuna ayatun muhkamatun wa ukharun mutashabihat. Ayatun muhkamatun ni zile aya ambazo zaelezea hukumu, hukumu ya kusali, hukumu ya kufunga, hukumu ya kuoa, hukumu ya kutoa zaka, hukumu ya kuacha, zile zaitwa ayatun muhkamat. Na ayatun mutashabihatun ni hizi aya ambazo kwamba ndani yake kuna walakin, yani yataka uwe makini kama nilivyokuelezea, la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudrikul.
Je, Mungu ana mato? Hapo sasa umefahamu? Ukipambana na aya yoyote ambayo kwamba yazungumza na Mwenyezi Mungu, wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana asma, ana nasifat. Kuna sifa za stahiki dhatahu uluhiyya. Mathalan, Mwenyezi Mungu ana majina na majina yale ni sifa, yafaa tumpe sifa kama ile, na ana sifa hatufai kumpa jina kama kile. Mwenyezi Mungu ana majina na ni sifa, twafaa kumpa sifa kama ile. Mathalan, katika majina la Mwenyezi Mungu ni Al-Karim. Maana Al-Karimu maana yake ni nini? Mkarimu ni yule anayempa mtu bila kuomba, ndo karimu. Ukisikia mtu yule fulani mkarimu, ni kwamba huyamuomba hukupa. Je, ukimuomba? Tuko na ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye Mwenyezi Mungu. Hebu jamanini, kila mmoja katika sisi kuna mangapi tumepewa bila kuomba? Ha? Ambaye hana aseme mimi kila nilonacho nilikiomba, ainue mkono. Kila mmoja ana vitu havipungui alfu na alfu amepewa bila yafanya nini? Je, ukiomba atakukatalia? Kiwa amekupa bila kuomba, umuombe kisha kukatalia, hondo mkarimu anayekupa bila. Lakini sasa suala, ushamshukuru kwa ulonacho? Wewe kwa ulonacho hujashukuru, waomba usokuwa nacho, hebu shukuru hicho. Na mwenyewe ametoa ahadi, la in shakartum, wewe huna haja kumuomba. Wewe mshukuru tu. Hakuna ndia rahisi ya kupata usokuwa nacho kama kushukuru kwa uliokuwa. Lakini sisi hatushukuru. Wajua sisi, wapeni niwaambie kweli, binadamu wengi hawashukuru ila kwa kinachozuka au kinachorakibishika. Hakuna. Na inue mkono hapa, ni nani ashawahi kutoa sadaka kwamba yeye huona? Lakini hata apatikane aingiwe na jivu la moto, aende hospitali afanywe matibabu arudi, alhamdulillah, kesho tutatoa sadaka. Wewe siku zote uona hukutoa sadaka. Yeye umeingiwa na jivu la moto, ati ndio umekwenda hospitali, daktari akakuangalia, sijui ni infection kidogo nini nini, umepewa dawa, alhamdulillah, ya Rabb lakal hamd, sujudu. Sujudu sasa kabla hujakuwa na tatizo. Ni nani ametoa sadaka kwamba figo zake huenda choni bila wasiwasi? Amekuwa akaenda hospitali ameambiwa ni figo tena zimeshaharibika zote mbili. Mpaka uende India, akaenda India akamwambia alikuwa si figo ni nini tu. Oh, alhamdulillah. Oh, unani? Nilikuwa nimeona nendao. Wewe siku zote unazo, hujawahi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni nani ambaye kwamba siku moja ngaka ya msikitini akamwona maskini pale nenda akampa, akauliza za nne zile mmetoa kwamba huja kwa miguu yangu, lakini atoke ba amegongwa kisha miguu imerudi imekuwa mzima. Si haba na kitandani siku nyingi, si haba mmerudi tena, naweza kufanya nini? Kutembea. Leo umetembea miaka mingapi? Ali wewe miaka mingapi sasa? 56 utembea. Umewahi kutoa? Si anena kwamba sisi hatutoi, lakini kutoa special kwa jambo ambalo kwamba halijawahi kutokea matatizo ni nadir. Ima kutotoa in general, alhamdulillah mmenuka salama. Mimi sitaki umenuka salama, keti moja baada moja, alhamdulillah vidole venda, wenge kwa vidole viko hivi tu. Watakao chips au fanya hiyo, vidole tu vimekuwa namna hii. Haya, wataka kumshika mkeo kwamba wewe unitia mikucha. Si balaa tena hiyo. Umeona? Butula uchampionship sio ushukuru kwa neema baada ya kweli pata matatizo, ni ushukuru kwa neema kabla haijapata. Na ndipo hapo Mwenyezi Mungu asema la in shakartum. Angalia mimi nikivua miwani hapa sishiki kitu, wewe hapo hapo waweza kuzisoma hapa. Kuna watu shika simu akikati huko ona tumia message na demo bwana. Ha! Mia hapa paka nifanye yao niweke timing. Lakini hashawahi kutoa sadaka kwamba yuaona bila miwani. Sasa championship ni utoe sadaka kwa ile neema uko nayo kabla haijakuwa na nini mabadiliko. Sio ngojee ipate mabadiliko ndio sasa wewe utoe sadaka. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba.
Birahmatika ya arhamar rahimin. Poleni leo nimeongeza wakati kidogo. Naam.